Na kwa malaika wa kanisa,
Hapo wa kanisa au wa msikiti?
kanisa,
Aha, kwa hivyo tunaongea kuhusu watu wa wapi?
kanisa.
Asante. Kanisani kuna nini? Endelea sasa, umalizie
Kwa kitabu ama kwa
hapo hapo unaposoma, malizia chini sasa, tusikie hapo kanisani kuna nini.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Ui. Ndio.
13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kwa hivyo
Nawe
sasa subiri. Na pajua ukaa hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Shetani
Na ni wapi hapo?
kanisani.
Lakini tukaambiwa katika Qur'ani kwamba misikiti yote ni ya nani?
Mungu, Mungu
Ha? Na ndio maana utasikia kuna, umewahi kusikia ati kuna msikiti wa devil worshiper? Msikiti.
hakuna
Umewahi kusikia kuna kanisa la devil worshiper?
iko
Mzuri, huyo ni mzuri. Asante sana. Sasa sisi tunakaribisha uje kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu. Nije kwa Mwenyezi Mungu, ambapo ni wapi kwa Mwenyezi Mungu?
Msikitini. Msikitini.
Msikitini.
72:18, rudia tena.
Kwa majina naitwa Pastor Justus na nimeokoka. Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu,
Asante. Asante sana Pastor Justus.
kwa sababu safari ya kurudi kwa huyo Mungu ni ya sisi sote. Kwa hivyo kazi nzuri mnafanya na Mungu awatie nguvu.
Amin. Na sisi tunasema amin, amin, amin. Hiyo ni dua kutoka kwa pastor na ni dua nzuri. Mwenyezi Mungu atutie nguvu. Amin.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na karibisheni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Leo tumeingia katika mji wa Mariakani. Hapa ni Mariakani. Kwa hivyo kama unavyojionea hii barabara iko busy kweli kweli, na vile vile kila mmoja hapa anajituma. Inshallah, kama ni mara ya kwanza unaingia kwenye channel yetu, basi hakikisha umesubscribe. Ubofye na alama ya kengele inshallah, ucomment na ushare. Alafu tukutane pale kwenye comments kama kuna maswali, kuna mapendekezo au maoni inshallah. Kama kawa kama dawa, niko na maustadhi, niko na shehe wangu mzee Yusufu hapa. Vile vile tuko na bwana Ismaili. Naona bado hajapata lunch, ndio maana sauti haitoki. Vile vile tuko na mwenzetu hapa anaitwa Bakari Kenga. Sijui kama ana jina lingine, lakini atatuambia baadaye. Hayo ndio majina ambayo namfahamu kwayo. Inshallah mpendwa mtazamaji, usibanduke. Inshallah, wacha tuingie mtaani. Hatujambo.
Kwa poa.
Tuko poa. Mimi naitwa Ramadhan. Kwanza tuambie na unaitwa nani?
Mimi naitwa Jezreel Mtakai Mlibwa na mimi ni mfanyikazi wa matatu
Wewe mfanyakazi wa matatu kama dereva, conductor,
kama dereva hata conductor.
unaweza kucheza kote kote. Mimi ni Muislamu. Siku ya leo tuko mtaani kusemezana na watu imani mbalimbali, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini, Wakristo, Baniani, mtu yeyote. Maadamu wewe ni mtu, tunaongea tu, tunajuana. Wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana bwana. Hilo jina lakini
Jezreel tu. My name is Jezreel Mtakai.
Asante sana. Unajua nini kuhusu imani ya Kikristo, ya Kiislamu?
Ya Kiislamu iko sawa pia. Mungu ni yule yule ametuleta duniani. Hakuna Mungu mwingine ambaye tunamwabudu, ni yule yule mmoja.
Moja.
Basi.
Sasa huyu mmoja inawezekana huyu kamuuliza wewe Mungu wako ni nani? Ni mmoja tu, lakini huyu Mungu akwambii ni yupi.
Ingine ni tabia.
Unaweza kuwa
Ni tabia ingine. Ingine ni tabia za watu kujiingiza kwa ushirikina.
Maana unaweza kuwa umejifanyia kiatu ukasema ni Mungu, lakini kiatu kimoja. Kwa hivyo utasema Mungu mmoja.
Hakuna kiatu na Mungu. Kila mahali utokapo, ukilala ukiamka, aliyekuamsha ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine anakuamsha hata mmoja, hata mwanadamu, hata huyu ambaye naongea naye huyu kama vile nimempoint, hawezi niamsha mimi. Labda niangukie chini jukwae ndo anisaidie, lakini Mungu peke yake ndo namtambua.
Asante. Nafurahi kusikia unamtambua Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema hakuna Mungu.
Mungu yuko.
Sasa pamoja na hayo, hujawahi kufikiri hata siku moja kuwa Muislamu?
Siwezi kuwa Muislamu. Familia yangu ndo Waislamu. Hata vile nimenitajia Rama, Rama ni shemeji yangu, ni Muislamu. Hata hapa hapa Kokotoni hapa niko na Waislamu pia wa nyumbani, mashemegi. Lakini siwezi badilisha nia ya wazazi wangu mali niliwapata
Uliwapata wazazi wako wa Kristo.
wakiwa Wakristo. Siwezi badilisha.
Kwa hivyo kama wamepotea unaenda hivyo.
Mimi bado nabaki na Kristo wangu. Siwezi badilisha nia, lakini watoto wangu wenyewe ni ndo Waislamu wote.
Watoto.
Watoto wangu wako Waislamu na mama watoto wako Waislamu.
Kwa hivyo wewe umeamua kufa na wazazi.
Amini niko kwa upande wa wazazi.
Kama umeingia kwenye shimo la burukenge hivyo hivyo.
Naendelea nalo. Sibadilishi nia. Ndio hivyo. Mimi naendelea nalo.
Sasa hayo ni maoni yako na tunaheshimu maoni ya kila mtu.
Ndio yangu.
Lakini na sisi kama Waislamu pia tuna maoni yetu na vile vile wajibu. Wajibu wetu kulingana na Qur'ani ni kuwaalika wasiokuwa Waislamu kuja kwenye dini ya Uislamu ambayo ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nakushika mdomo kidogo. Mimi siwezi nikabadilisha nia kwa kanisa langu ambapo la kila siku naendaga every Sunday. Nikibadilisha ni makosa. Kwa sababu father wetu wa Catholic ni makosa kubadilisha nia.
Wewe ni Mkatoliki.
Mimi ni Mcatholic original.
Yesu namfahamu.
Na mjua vizuri sana. Hata tuko na mbele za haki, tuko na msalaba wake. Lingine sina sasa niko kazi.
Sayo na msalaba. Asante. Huyo Yesu alikuwa Mkatoliki.
Tufanye hivi. Hebu acha nifanye kazi kwanza kwa saa hii. Mahali tumefikia. Gari langu bado pale lina abiria.
Asante. Sasa subiri kwanza.
Nisamee kwa saa hii.
Basi waage watazamaji uondoke vizuri.
Bro, nimeshukuru. Nimewashukuru nyote.
Asante sana mpendwa mtazamaji, huyo ni kaka Braza anasema yeye habadilishi nia, lakini pamoja na hayo sisi ni wajibu wetu kuwafikishia inshallah. Mzee anasema sikumpa nafasi ya kusalimia. Hebu shika kipaza sauti, ongea na watazamaji, alafu usijikaushe sana. Ukiitwa hivi unakuja tu hivi, kwa sababu usije kaanguka, maana hapo nyuma hapo kuna biashara za watu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, tunaendelea vizuri, maana hapa tuko katika eneo la Mariakani. Tumetoka Mombasa na sasa tunaelekea safari safari kidogo kuelekea Nairobi, lakini sio Nairobi tunaingia leo, na si kesho. Bado tuko na mashimo mashimo tunaingia ili kuwafikishia watu, lakini pamoja na hayo tunaendelea tu bado kuzungumza na watu wa hapa. Kwa hiyo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna brother hapa mwingine naye naona amesogelea sogelea, sio vibaya tukajuana. Mimi naitwa Ramadhan na dini yangu ni Uislamu.
Mimi naitwa Kennedy na dini yangu ni Christian.
Asante bwana Kennedy. Alafu hapa watu kila mmoja kuna hela mkononi, ina maana hapa hela iko kwa wingi, sio?
Hakuna pesa hapa tu. Pesa yenye iko hapa tu ni ile kidogo kidogo tu kusanya kusanya, au sio? Tuzidi kusukuma maisha.
Vizuri. Kwenye kutembea kwetu huwa tunasemezana na watu imani mbalimbali, kujuana, kutengeneza urafiki, kujenga nchi yetu. Nchi haiwezi kuendelea bila umoja na upendo na amani, na haipatikani ila kwa kusemezana na watu. Sasa wewe unajua nini kuhusu imani ya Waislamu? Kama ukiona Waislamu unafikiria ni watu aina gani?
Mimi Waislamu nawachukulia kama mandugu zangu, mandugu wenye wanafuata dini poa, mandugu wenye utu, mandugu wenye roho nzuri, mandugu wenye hawana roho mbaya. Ni watu naishi nao kutoka ikiwa mdogo mpaka saa hii.
Nyumbani ni wapi?
Mimi Makueni County.
Makueni.
Yeah.
Na hiyo
Iko sio?
Watinda Nesa.
Natinda nesapio.
Asante sana.
Makueni inshallah ni mbele mbele huku kama unaelekea Nairobi.
Tito ande.
Mtito wa Ndei katikati ya Nairobi na Mombasa.
Yeah.
Huko maeneo hayo ndo Makueni County. Na inshallah huko ndiko tunakoelekea sasa hivi. Una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Labda kuna jambo ungependa kujifunza kutokana na dini yao au limekuwa linakukera, ungependa kupata ufahamu zaidi?
Mimi kitu chenye kina niunganisha na wanangu ambao ni Waislamu, hawana roho mbaya, ni wazuri. Shanielewa, nipende nikupende, tuabudu ule Mungu mmoja, tuko pamoja.
Moja. Sasa huyu Mungu mmoja tunamwabudu kanisani au msikitini?
Mungu unamwabudu mahali popote, iwe msikitini, iwe kanisani, iwe
Asante. Swali la mwisho. Tumwabudu kulingana na maoni yetu vile tunavyojipangia sisi au kama alivyotupangia yeye?
kama vile alitupangia yeye, tumwabudu.
Sasa mimi najiuliza, ni Mungu yupi aliyesema watu wengine waingie msikitini na mwingine akasema watu waende kanisani? Maana kanisani na msikitini kama maji na mafuta.
Hakuna Mungu aliyosema
Labda nikupe andiko moja mbio mbio, 72:18 Qur'ani. Msomee. Alafu naye atupe labda atunukulie andiko moja, maisha yanaenda inshallah. 72:18.
2:18. Inasema hivi mwalimu wangu,
Na ni vizuri bwana Kennedy, si ndio?
yo,
Hebu jisomee. Umewahi kuona Qur'ani wewe?
sijaiona. Naomba nisomee ustadhi.
Akusomee.
Yeah.
Haya, basi fuatiza. 18 nasemaje?
na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ati kwa hakika.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukisikia ni kwa Mwenyezi Mungu, natakiwa uende wapi?
Msikitini.
Wewe unaandiko kanisa ni nyumba ya Mungu, ati endeni kanisani.
Hebu rudia.
Kuna andiko linasema majengo ya makanisa ni ya Mwenyezi Mungu.
Sijaiona.
Maana kuna kanisa kama mkusanyiko wa watu. Unajua kuna watu wanachanganyikiwa majengo na mkusanyiko. Maana hata mimi na wewe kilugha sisi pia ni kanisa kama mkusanyiko. Lakini jengo ni sisi.
Mahali kwa kusanyika watu, jengo sijaiona.
Kwa hivyo wewe hujai kuona. Na unampenda Yesu.
Mimi nampenda Yesu tu.
Unamfuata Yesu.
Namfuata Yesu.
Yesu alikuwa anaingia msikitini ama kanisani?
Alikuwa anaingia kote.
Lakini andiko huna.
Andiko sina.
Asante. Haya, kulingana na maandiko ukisoma katika Biblia tunaambiwa katika Luka 4:16. Hebu msomaji asome. Umefika? Hebu msomee Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Umepata nini hapo?
Naomba arudie.
Hebu rudia kwa sauti.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Umesikiaje? Atarudia tu. Kama hujashika atarudia tena kama mara 10. Ha?
Arudie tena. Arudie tena.
Narudia tena, akaenda Nazareti,
Anifafanulie.
Huyo ni Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo alipolelewa Nazareti, siku ya Sabato akaingia jengo linaitwa sinagogi kama ilivyokuwa tabia au desturi yake. Kwa hivyo desturi ama tabia ya Yesu kwa mujibu wa Biblia alikuwa anaingia wapi?
Msikitini. Msikitini.
Hebu rudia tena.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama kwa hivyo alikuwa anaingia jengo linaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Hiki ni kitabu gani tunasoma?
Biblia.
Biblia inasema sinagogi ni nini katika ukurasa 1229.
Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hebu mwekee vizuri usije ukasoma vitu vyako. Eti sinagogi manake
Msikiti wa Wayahudi
Hiki kitabu ni cha kina nani?
wa Kristo.
Kinataja nini?
Msikiti
Kwamba ni nyumba ya nani?
ya Mungu.
Lakini wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Nyumba ya nani?
Ya Mungu sema.
2:12 Ufunuo. Acha tusikie kama ni kwa Mungu, sawa?
Sawa.
Asante. 2:12 umepata?
Nimepata
Hebu mweke hivi. Lakini bwana Kennedy, unajua kusoma, usiogope kusoma. Hii Biblia ni yenu, hebu shikilia kidogo hivi. Kama ukipewa shilingi 50 unajua hii ni 50, ina maana unajua kusoma. 2:12. Hii ni Biblia yenu, inasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa liliko Pergamo andika.
Kanisa ama msikiti?
Msikiti.
Ha?
Msikiti.
Hebu rudia tena.
Msikiti.
Rudia tena 12.
Na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ati nani wapi huko?
Na pajua
Hapo mwanzo mwanzo imesema na kwa nani?
Mwanzo Mwanzo 12. Tuanze tena. Na kwa malaika wa kanisa lilo,
Hapo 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 hapo. Unajua watu sema ati unamkata malizia. Mimi nimekuachia kamalizia. Lakini hapa nyuma tunasikia ni wanaoambiwa ama tunaopewa habari zao wako wapi?
rudia tena.
Wewe ndio urudie, uko na Biblia mkononi.
Na kwa malaika wa kanisa,
Hapo. Wa kanisa au wa msikiti?
kanisa,
Aha, kwa hivyo tunaongea kuhusu watu wa wapi?
kanisa.
Asante. Kanisani kuna nini? Endelea sasa umalizie.
Kwa kitabu ama kwa
Hapo hapo unaposoma, malizia chini sasa. Tusikie hapo kanisani kuna nini?
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Kuwili. Ndio.
13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kwa hivyo
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za
sasa subiri. Na pajoka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Shetani.
Na ni wapi hapo?
Kanisani.
Lakini tukaambiwa katika Qur'ani kwamba misikiti yote ni ya nani?
Mungu.
Ha?
Mungu
Na ndio maana utasikia kuna, umewahi kusikia ati kuna msikiti wa devil worshiper? Msikiti.
hakuna
Umewahi kusikia kuna kanisa la devil worshiper?
iko
Mzuri huyo ni mzuri. Asante sana. Sasa sisi tunakaribisha uje kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu. Nije kwa Mwenyezi Mungu, ambapo ni wapi kwa Mwenyezi Mungu?
Msikitini. Msikitini.
Msikitini.
72:18, rudia tena. Funga hii sasa. Ushajua kiti cha enzi kiko wapi cha shetani?
72:18.
72:18. Aende kazi yake. Unapata dozi unaenda. Ukitaka kusilimu free of charge hapa hapa. Hakuna siku kupelekwa sijui kutumbukizwa kwa mto, hamna.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Atina kwa hakika.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni wapi?
Msikitini,
Lakini ukitaka kiti cha enzi cha shetani kinapatikana wapi?
kanisani.
Sasa chagua wewe mwenyewe unataka kwenda wapi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tunamwachia, tumesoma vitabu open, yeye ndiye amesoma mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna mtu akuulizwa ni yeye aliyesoma, sio mimi, maana sijaandika. Kwa hivyo wewe fanya maamuzi yako, kaa ufikirie.
Swali lolote langu mimi mwenyewe ni uamuzi wangu na nafsi yangu mimi mwenyewe, niamue nitaenda msikitini ama nitaenda kanisani. Na ale kwa shetani.
Yaani kwa Mungu ama kwa nani? Uamuzi ni wako. Asante sana.
Uamuzi ni wangu,
Nimefurahi sana kaka. We mtu mzuri, alafu wewe naona uko na nguvu.
au sio?
Ukiwa Muislamu tutakuita, ungependa kuitwa nani?
Yusufu.
Yusuf, inshallah. Ufikirie kusilimu, alafu hilo jina ulilotaja hilo inshallah utakuwa ni Yusuf kabisa kabisa. Asante mpendwa mtazamaji, tunaendelea na Dawa Mitaani. Kumbuka kusubscribe. Asante sana. Asante sana.
Jambo ndugu yangu.
Sijambo, sijambo, mambo vipi?
Salama.
Safi sana.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Nimewaona fanya kazi nzuri.
Naona ukiona umetwita lazima kuna jambo.
Sina naona na ningependa
Wewe unaangalia kwenye mtandao, ni mara ya kwanza tumeonana.
mtandao, sijai kuwa maarufu wa mtandao sana, lakini nimewaona nikavutiwa kutaka kujua ni nini haswa mnaendeleza, pengine inaweza saidia mtu.
Asante sana. Sasa mi naomba tusubiri kama dakika moja, mwadhini akishamaliza alafu tunaingia kwenye kusemezana inshallah. Naam, barabara kabisa mpendwa mtazamaji, baada ya mwadhini sasa hivi tuko ready kuendelea na kusemezana na sisi. Mimi naitwa Ramadhan, huyu anaitwa Ismail, huyu ni Bakari na mzee wetu anaitwa Mzee Yusufu, ameenda kutafuta dawa kidogo pale. Sasa lengo na madhumuni sisi kusimama barabarani au kwenye vituo kama hivi ni kuongea na watu imani mbalimbali. Kuna watu wana maswali chungu nzima kuhusu imani ya Kiislamu au wamesikia mafundisho tofauti kabisa na vile ilivyo. Hasa leo wewe mwenyewe unapata fursa pia kutuambia unajua nini kuhusu Uislamu, na vile vile kama una swali unauliza, au kama unataka kuwa Muislamu hapo unasilimishwa bila tabu. Yaani kama vile unapata glasi ya maji, kazi rahisi inshallah.
Kwa hivyo swali umenipa swali,
Unajua nini kwanza? Wewe kwanza ni umetuambia jina lako?
kwa majina naitwa Pastor Justus na nimeokoka. Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
Asante. Asante sana Pastor Justus. Tena ni bahati kubwa sana kukutana na pastor. Watu wengi tunapozungumza hivi huwa wanasema mbona mnaongea na watu ambao si wasomi au labda hawajui Biblia sana, lakini unapokuta mtu ambaye ni pastor, bila shaka huyo ni mtu ambaye amepitia pitia maandiko. Sasa Pastor Justus, Uislamu kwanza nikuwekee swali. Uislamu unauelewa vipi?
Siwezi sema nielewa vipi kwa sababu sijapata mtu wa kunielewesha vizuri, lakini huwa naona tena nasikia, lakini sijapata mtu wa kunielewesha vizuri. Pengine wewe unielezee. Na kabla unielezee, ningependa niulize swali. Uislamu mara nyingi huwa unaonekana na watu na Waarabu, ama tuseme watu wasio wa kabila yetu haswa, isipokuwa wenzetu ambao wameingia wakasilimishwa kisha wakakuwa Waislamu. Lakini chanzo cha dini ya Kiislamu kwangu mimi naona ilitoka Uarabuni. Na ilikuwaje mpaka sisi ambao hatuko Waarabu tukaliamini? Je, inaweza kuwa ya kwamba inaweza ikatutatiza katika mambo ya mila yetu na desturi yetu kule kuamini kwetu kwa Mungu kama vile tu sisi wa Afrika?
Asante, swali lake liko vizuri tu na linaeleweka. Anauliza, Uislamu kama tunavyouona inaonekana ni dini ya Waarabu ama ilianza na Waarabu. Sisi Waafrika tumeletewa. Je, huoni sisi kuwa Waislamu ni kama tumechukua mila ya Waarabu na huenda tutatatizika mila yetu sisi kama Waafrika? Kwanza ni kwa si ndio ameuliza hivyo? Nimjibu kwanza kwenye Qur'ani, maana nafikiri hujai kuona Qur'ani wewe.
Nimeona sina, lakini naona sahi.
Unayo? Ungependa nikupe kopi pastor? Ama wakiona kanisani uko na Qur'ani watasema ushakuwa mpinzani.
Hakuna shida kunipa kopi wala kukaa na Korani, kwa sababu hivi vitabu viko kwa sababu ya kupata elimu. Elimu vile vile kama ni elimu ya kuharibu, vile vile kujenga, yote ni elimu. Lakini vizuri vijue vyote, alafu pia uweze kubainisha na uchague kile ambacho kitakusongesha mbele. Kwa hivyo hakuna hatia, hatukanibariki na Qur'ani, hatukanipa Qur'ani, hakuna hatia mbele za Mwenyezi Mungu.
Inshallah nimekuahidi kopi kabla hujaondoka na mimi kabla sijaondoka. Sasa pastor, mimi najua nikikufikishia Kama ni aya moja na wewe ikuingie vizuri, na wewe utanisaidia kufikishia wengine wengi. Qur'ani 2 aya ya 213 inasemaje?
Qur'ani 2:213 inasema hivi mwalimu wangu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao.
Kwanza Qur'ani inaanza kwa kusema watu wote walikuwa kitu hiki kimoja. Tafsiri pale nasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Adam ni mwanadamu ama mtu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, alafu sisi tukatokana na Adam na Hawa. Yaani wale ndo wazazi wetu. Alafu sisi sote, wewe, mimi, nani, Mwarabu, Mzungu, Mchina, kila mmoja ametokana na Adam na Hawa ama Eve. Kwa hivyo kwanza kibiblia, ukiangalia kibiblia sasa, achana na Qurani. Qurani imesema Uislamu umeanza na huyo mtu, alafu wengine wote wamefuata. Hivi kwani Adamu alikuwa anaishi wapi? Ukiangalia Biblia unaambiwa Eden. Eden iko katikati ya mito. Kuna mkiangalia hii ardhi hii ambayo tunaambiwa ni Eden iko wapi? Hivi shehe wangu hapa pastor kauliza swali, bonge la swali.
Naam.
Kwa nini Waislamu dini hii inaonekana ni ya Waarabu, ilianzia Arabuni kule, alafu sisi wa Afrika tukiingia kule ni kama tumevamia mila ya watu tukafika hivi Eden kibiblia sasa. Maana Quran tumesoma 2:213 watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Huyu Adam tunaangalia kibiblia, kwani alikuwa anaishi wapi? Maana pepo yao iko hapa duniani kwa mujibu wa nini? Wa Biblia.
Wa Biblia. Naam.
Kaambia hiyo sehemu imezingirwa na mito, kuna mito.
Naam.
Tuchukulie mito miwili. Hivi kwani mito miwili iko wapi shehe?
Hizo mito miwili ziko Iraki.
Asante sana. Na leo hii ukiangalia Iraki katika ramani ya dunia iko wapi?
Iraki kwa Afrika,
Ha?
Iraki kwa Asia,
Iko Asia.
bara Asia.
Ukiangalia walioko kule sana sana ni watu wa dini gani?
Mara nyingi ni Waislamu, sikatai.
Na unaamini kwamba Adamu alikuwa anaishi Iraki?
Adam alikuwa naishi kwanza kabisa kulingana na, unajua kuna Biblia na kuna Ufunuo. Ukiangalia Ufunuo, hakika Adam kulingana na imani yetu ya Kikristo, hakuna mahali imesemekana Adamu alikuwa naishi duniani. Hata tukiangalia hiyo bustani ya Edeni, tukiangalia vizuri, Biblia inasema Mungu alifanya kumweka Adamu kwenye bustani ya Edeni baada ya kumuumba.
Ambayo iko wapi ya bustani?
Bustani ya Edeni tutajua mahali iko nikimaliza kuelezea, kwa sababu vile unavyojua mahali iko si vile tunavyojua kiufunuo.
Kiroho sasa.
Kiufunuo kiroho, wewe ndio unasema
Si ndo tutaishia pale kwamba uwe na Roho Mtakatifu ndo uelewe maandiko.
kiufunuo. Iko hivi, Mungu akaumba Adamu akamuweka. Ni sawa unaweza umba mtu Machakos umpeleke ukamweka Mombasa ama popote pale tu pasi na mahali umemuumba, si ndio? Hiyo iko, lakini tuangalie taratibu ya kumfukuza pale sasa. Linatuelezea kwamba hakika mali alikuwa ilikuwa ni mali ingine tofauti na duniani. Maana maandiko nasema kisha akamfukuza ili kwamba hasifanye nini? Harudi mahali alitolewa, bali asiishi katika hilo eneo baada ya kutenda makosa ile alifanya. Shanipata? Akamtoa pale akamregesha mahali alimtoa. Shanipata? Sasa hiyo taratibu sijui kulingana na Qur'ani, kulingana na venye unavyoelewa. Tukisuluhisha hiyo tutajua Edeni iko wapi na Adamu alikuwa akiishi wapi.
Asante sana. Sisi tunaambiwa Adamu alikuwa peponi na baada ya kula tunda, naomba ufungue andiko, ndo akatolewa peponi akateremshwa hapa duniani. Na wakati, fungua andiko, wakati amekuja duniani ameteremshwa yeye na mke wake.
Awa.
Na pale ambapo walienda kukutania leo ambapo panaitwa Arafa, yaani walijuania pale. Unanielewa? Yote inaashiria iko Middle East. Umefika Qur'ani sura ya pili, ukiangalia hapa 33.
Kasema
Tena
Ngoja tunaweza kuanza hapa. Huyu ni pasta, kama ulikuwa hujamjua ni pasta, ni pasta.
ni pastor eh? Ah.
kwa nini unasisitiza hizo? Pastor si
Pasta ni mtu mkubwa.
mtu wa kawaida, mtu wa kawaida.
Pasta ni mtu mkubwa. Pasta ni mtu mkubwa.
Hakuna mtu mkubwa.
Ni mtu wa kawaida
Ai, mbona unakataa? Pastor mtu wa kawaida.
Haya, sikiliza vile inasema hivi.
Pastor nakosea kama wewe
kabisa.
Sikiliza, sikiliza.
pastor pia.
Tunaanza 30. Inaitwa Suratul Baqara aya 30. Nitakusomea mimi. Wewe ufuatilie tu na pia unaweza kusoma. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipoambia malaika, mimi nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu. Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako, kukutaja kwa utakatifu wako. Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi nayajua msioyajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kumweka Adamu wapi? Katika ardhi.
Kwanza niko na shida na hilo andiko umesoma. Hilo peke yake inaweza leta mjadala mkubwa sana. Hilo andiko umesoma kwa sababu viumbe ambavyo Mungu aliviumba ikiwemo malaika. Unajua malaika aina gani? Na vipi ama inakuaje Mungu anajadiliana na malaika kuhusu kile anataka kufanya? Unanielewa? Lakini katika dini ya Kikristo sisi tunavyoamini Mungu ni mkuu, hazungumuzi wala kujadiliana na mtu kile hana atakufanya, ila ikifika na kuambia kitu anakupasha makusudi yake. Shanipata? Na tukiangalia jamii ya malaika, malaika katika viwango ambavyo Mungu ama anaviweka kulingana na imani ya Kikristo, hawezi fikia kujadiliana na kuuliza Mungu maswali. Kitu cha kwanza, kwa sababu sisi tunaamini malaika ni viumbe vya roho. Katika kila kitengo wamepewa, wanatumika kwa kutii na kuenda. Ila wanadamu peke yake ndio wamekuwa viumbe muhimu ambao Mungu anaenzi na anaweza kujadiliana na yeye.
Shamaliza.
Nimemaliza.
Asante sana Pastor kwa kuongea. Nimekuachia uongee sababu pia tunapata elimu kwako vile vile kulingana na imani yako. Makusudi ya Mwenyezi Mungu kujadiliana ama kuwaambia malaika sio kwamba alikuwa anataka usaidizi kwa malaika. Alikuwa na kusudi kwamba huyu mwanadamu ni mwanadamu ambaye alikuwa amepewa elimu na walitakiwa wamsujudie Adam. Na hapo ndipo ilipotokea mgogoro baina ya Adam na Ibilisi ambaye alikuwa miongoni mwa malaika huko peponi. Umenielewa vizuri?
Na kuelewa.
Acha tumalize andiko, tusiwe kwenye mada. Maana hapa tunaangalia Adam alikuwa wapi.
Hatutoki katika unajua
Tusije huko katikati kwanza tukiingiza malaika.
unatumia ili andiko kuelezea kile nimekuuliza, lakini andiko lenyewe unatumia naona haliniingii vizuri.
Kwanza angalia mimi malengo ya kutoa andiko ni nini?
Oh, sawa.
Ni kujibu wewe ile ulioniuliza. Kama kuna dukuduku katika andiko tutarudi tutaelezea.
Haya, sawa.
Hasa kwa sababu ya muda. Hapo tumesikia Mwenyezi Mungu ameongea na malaika. Tunaenda 35. Mwenyezi Mungu anasema, na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu, msije mkawa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao na kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunasikia Adam akaambiwa sasa kae wapi?
Peponi. Bustani hii peponi.
Kwa hivyo baada ya ugomvi kutokea kati ya Adam ama Ibilisi, sikiliza, lakini shetani yule Ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakakhalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo.
Huo.
Yani walikuwa kwanza hawana nguo, walikuwa katika hali ambayo hawajakosea mtu yoyote, wakatolewa katika hali Fulani mpaka hali nyingine ya kujuta, kwa nini tumefanya hivi, tumekhalifu amri ya Mola wetu. Tukawaambia nendeni hali ya kuwa maadui ninyi kwa nyinyi na makazi yenu sasa katika ardhi. Kwa hivyo wanatolewa peponi, wanaletwa wapi?
Ardhi inaambatana na maandiko kabisa.
Katika ardhi. Kama inaambatana. Haya, sikiliza sasa. Mtapata starehe humo kwa muda mahususi. Kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba Mola wake, akapokea toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba na kwa wenye kutubia na mwingi wa kurehemu na kwa wanaostahiki kurehemewa. Ama Ibilisi hakutubia, kwa hivyo hakustahiki kurehemewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunaambiwa Adam alipoanguka yeye alimsamehe, lakini nyinyi tofauti na hilo, nyinyi mpaka leo mnatuambia kwamba tunazaliwa na dhambi ya asili, kinyume na imani ya Kiislamu. Kwa hivyo lengo letu ilikuwa ni hii dini inaonekana ni ya Waarabu, iko Middle East. Vipi sisi wa Afrika tunaifuata imani ama desturi na mila za watu wengine? Huoni inatutatiza sisi? Wewe unamjua Ibrahimu, si ni kweli? Baba wa imani
Nimemjua kupitia maandiko
kupitia maandiko, ambaye naye amezaliwa katika nchi gani?
katika nchi ya
Ukisikia Uru wa Kaldayo, si ndio?
ya.
Iko wapi?
Iko Asia.
Iko Iraki vile vile.
Asia.
Haya. Kwa hivyo baba yetu wa imani naye vile vile kuna baba wetu wa kimwili kama wanadamu, na kuna baba yetu wa imani, rafiki wa Mungu, naye ametokea wapi? Kule kule Iraki, ambayo iko Middle East. Kwa hivyo hawa wote walikuwa ni Waislamu. Baba wa manabii huyu Ibrahimu ametokea manabii wengi. Kutokea kwa Ishaka wametokea manabii wengi kama vile akina Musa, akina Suleimani, kina Daudi, Zakaria, Yahya, Yesu. Upande mwingine wa Ismaili ametokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wana wa Ibrahimu.
Amina, wala sipingi, ila dini iliyokuja na Adamu ni dini ambayo ilikuwa ishachochelewa na Ibilisi Shetani, kwa sababu kulingana na Qur'an, hizo maandiko mbili tumesoma hizo aya, tunaona Mungu amuongelesha akiwa anaishi peponi, akiwa na matatizo yoyote. Baada ya kukorofishwa na Ibilisi na akafukuzwa pale, ndiye akaanzisha dini. Shanipata?
Nani?
Adamu
Adam hajaanzisha, alipewa na Mwenyezi Mungu.
akaja nayo. Sijaona mahali ameambiwa taratibu ya kukaa wala kuabudu, ila aliambiwa tu kutoka kwa udongo utakuwa ukila kwa machu pole
Pametokea ajali kidogo, na kibao kimemwangukia mtoto.
itakuwa
Ni kibao
kibao kimeangushwa, ndio hiyo pepo ishindwe
kimemgonga lakini. Sasa kwa hivyo kulingana na maandiko unaelezea kwa
kulingana na maandiko. Nilikuwa naelezea jambo, tulikuwa tunaangalia chanzo cha dini ya Kiislamu na katika hali pia ya kujibu kwa nini ilianzishwa huko, tukiangalia ni Waarabu, alafu sisi tukaiembrace huku Afrika, si ndio? Ndio ukaelezea chanzo chake ilikuja na Adamu, na ndio nikasema kama moyo wa Adamu ilikuwa corrupt mpaka karuhusu shetani ikamchochea na wakatenda kile Mungu aliwaambia wasifanye, wakaanzisha tena dini huku chini baada ya kufukuzwa. Don't you see ya kwamba hiyo is not a culture direct from God?
Adam alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alipewa utaratibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Qur'ani 51:56 inasemaje? Kuna sababu kwa nini Adam ameumbwa. Hiyo ipo. Lakini nyinyi sijui kibiblia kwenu, labda tuambie wewe, Adam aliumbwa kwa kazi gani? Wengi watakwambia tu aliambiwa azaane, ajaze nchi. Sasa ajaze ufisadi au ajaze tu nchi, watu tuone watu wamejaza nchi. Soma.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Kwa hivyo ukisikia sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu, ukisikia watu kuumba watu, bi maana sisi tumetokana na huyo mtu mmoja. Kwa hivyo sisi tumeumbwa na Mungu, lakini tumetokana na mtu wa kwanza aliyeumbwa, aliyefinyangwa finyangwa kwa mikono ya Mungu kama maandiko yanavyosema. Kwa hivyo lengo la kuumbwa majini na watu ama mtu ni kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Adam alipoumbwa aliumbwa amwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua alikuwa amempa utaratibu gani wa kumwabudu, lakini lengo la yeye kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na huyo Ibilisi ni miongoni mwa majini, vile vile na wao pia walikuwa wameumbwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, na Ibilisi akawa kiumbe kizuri sana kikamwabudu Mwenyezi Mungu miaka mingi, isipokuwa baadaye alijivuna akawa miongoni mwa wenye kutakabari. Qur'ani inaelezea hapo chini ukiendelea.
Kabla hujasoma hiyo mradhi, kule kufanyia Mungu ibada inabidi upate elimu ya kukusaidia ama ikusaidie uelewe kuabudu Mungu inamaanisha nini na inakuwa namna gani, si ni kweli?
Naam.
Ikiwa alielewa nimeumbwa niabudu Mungu Muumba Mola wangu, na alikuwa na imani thabiti na dini nzuri, kwa nini shetani akaweza kuwadanganya?
Shetani yeye alimkufuru Mola wake na uadui umetokea hapa.
Ni sawa.
Hebu tusome andiko kidogo hapa.
Start.
Tufike, hutaki andiko ama nieleze kichwa kichwa?
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Hakuna shida tukieleza kitu.
Ibilisi alipokataa kumsujudia Adam baada ya Adam ameumba, malaika wakamwambia msujudieni Adam. Ibilisi alikuwepo pale, alikuwa hajamkufuru Mola wake. Yeye alikuwepo pia anafanya ibada, lakini aliuliza, vipi mimi nimsujudie kiumbe aliyeumbwa kwa udongo na mimi nimeumbwa kwa moto? Mimi ni bora kumliko huyu. Kwa hivyo yeye akaonesha Mwenyezi Mungu kiburi. Kutoka pale akalaaniwa. Ndio maana leo tunamuita mal'un, amelaaniwa huyo Ibilisi ambaye ni jini. Asili yake ni jini. Kuna malaika, jini na wanadamu ama watu. Sasa huyu Ibilisi baada ya kuona huyu mwanadamu ndiye amefanya mimi mpaka nimelaaniwa, aliweka uadui na kaahidi hapa katika Qur'ani kwamba atawakalia waja wa Mwenyezi Mungu ili wasiweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, wasiweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema nitawakalia katika njia yako iliyonyooka, njia ambayo ni Uislamu. Huo utaratibu aliowekewa mwanadamu ambao ni Uislamu, unyenyekevu. Ibilisi aliamua kutia virus kama vile kwa lugha ya kisasa, atakaa mbele yao, kuliani kwao, kushotoni kwao na nyuma yao. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Mbele yao, nyuma yao, kuliani na kushoto. Hii alama gani hii?
Alama gani?
Hii mbele. Ngoja kwanza. Huyu anataka asubiri kidogo, asubiri ati alama gani hiyo?
Ni alama ya msalaba.
Msalaba. Wanakuita nani wewe?
Byron.
Byron.
Ndio.
Dini yako?
Mi kwa kweli ni mchanganyiko, nimesoma Quran kidogo na Biblia kidogo.
Huyu ni mchanganyiko. Yaani wewe unataka kusema wewe ni Chrislam. Uko na Ukristo.
Sababu yangu kusema hivyo ni kuwa watu wanaabudu ila kwa njia tofauti, na tunaabudu Mwenyezi Mungu ambao ni mmoja. Hakuna Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Wakristo. Na hata ukiangalia kuna aya fulani katika Quran imeandikwa wakati wa ninio, wakati wa mwisho kila mmoja atapitia pale ambao Isa bin Maryam ndo atakishikilia kile kitabu cha hukumu na kuhukumu watu, ambayo mtume wa mwisho aliyepitishiwa ilikuwa ni nani? Ni Muhammad. Ne, wote ni watume.
Na tutakuja huko. Sasa umesikia brother, mbele yao, kuliani kwao, kushotoni kwao na nyuma yao. Huu mfumo hii alama gani?
Alama ya msalaba.
Sasa hiyo utajazia mwenyewe. Lakini sasa mimi swali langu najibu. Ibilisi kwa sababu alitaka kumpoteza mwanadamu, ndio maana amekaa pale. Pamoja na kuwa amempoteza ama alimtelezesha baba yetu, Mwenyezi Mungu anasema ameumba mwanadamu yeyote ni mwenye kukosea. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini mbora wenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Na ndio maana hakuna atendaye, tunaambiwa hakuna aliyezaliwa na mwanamke ambaye ni asitende dhambi, si ndio?
Safi. Ni kweli.
Sasa hakuna yule, na tukisema hatuna dhambi twajidanganya,
Na tunafanya Mungu kuwa mwongo.
muongo. Kwa hivyo sisi hatutakiwi eti kwa sababu tuna dhambi tunaogelea kwenye Bahari ya dhambi. Hapana, unatakiwa uwe unatubia, unatubia. Kwa hivyo Adamu wa kwanza alionyeshwa namna ya kutubia kwa Mola wake na akaendelea na kumwabudu Mola wake. Na sisi tuliofuata tunatakiwa tumwabudu huyo Mwenyezi Mungu, ila Ibilisi yuko pamoja nasi kutupoteza mbele, nyuma, right, left, wapi yuko.
Ni kweli.
Silimu sasa
Ni hivyo, but
kuwa Muislamu.
ukiangalia vizuri, kila ukielezea naona mambo mengi sana ya kusahihisha, ndio mtu kama mimi aweze kukuelewa sana na kuelewa dini ya Kiislamu. Kwanza kule uumbaji wa Mungu na Mungu kuamuru malaika aabudu Adamu,
Si amwabudu, amsujudie, kumwadhimisha.
amsujudie, amsujudie Adamu.
Sini kama vile kotini wana.
Ni sawa, ni sawa, hiyo ni sawa.
Kotini unainama. Kotini ukiingia utaenda tu kijeshi jeshi, si lazima ufanyeje?
Lazima utii ile heshima, ni njia ya
Hawa mimi sifanyi. Mimi sifanyi mimi.
Sema hivi.
Maana tulikatazwa. Lakini wewe ukiingia kotini unainama uinami
Nitainama.
Kwa hiyo unamwabudu jaji.
Sioni, sio kuabudu. Kuabudu ni tofauti na kusujudia ni tofauti.
Safi.
Ukisujudia kiumbe kama wewe ni njia ya heshima kulingana na taratibu ambayo iko mahali pale. Lakini kuabudu, hata Qur'ana pengine nasema kuabudu ni kwa Mungu Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine wa kuabudiwa, yeye peke yake.
peke yake.
Kwa hivyo nilikuwa nasema tu kule kuelezea hivyo venye umeeleza mpaka mahali umefika, ingekuwa ni vizuri tuelewe ya kwamba maelezo yako pengine inabidi nielewe nikiwa na habari ama ujuzi ya dini ya Kiislamu. Manake nikilinganisha na dini ya Ukristo, mafundisho yale na jinsi unaelezea, naona kuna matatizo mahali.
Mlete pasta kopi ya Qur'an.
Unaona, naona kuna matatizo mahali. Lakini Mungu pia kuna sababu kuruhusu hizi dini zote zikue duniani, pengine kwa ajili ya elimu na kufundishana. Kwa hivyo nimekubali maelezo yako kulingana na Qur'an, lakini kulingana na Biblia iko tofauti kubwa sana.
Sasa swali linakuja. Mimi nimekueleza kuhusu Uislamu, aliyekuja na Uislamu duniani alipewa na nani na kwa nini aliumbwa, na tukaona majority ama manabii wengi wametokea Middle East. Kwa hivyo ndio unaona Uislamu huko kwa wingi pale, alafu umesambaa duniani. Kwa sababu tunaamini kwanza mitume wote ni Waislamu, manabii wote wa Mwenyezi Mungu ni Waislamu. Hasa huu Ukristo, na wewe ni Mkristo, hebu tuambie Ukristo ulianzaje, wapi tena, nani mwanzilishi na maandiko?
Kabla sijaelezea kuhusu Kristo,
Alafu itakuwa vizuri umjibu huyu sasa, huyu shehe huyu. Mshikie mic alafu akueleze vizuri.
kabla sijaelezea kuhusu Kristo, ningependa nitoe mfano kuuliza swali kwa ile umeniambia. Mtoto wako mwenyewe umemzaa, umemlea, umempa taratibu ya kukaa kwako nyumbani, kisha siku moja akakaidi, ukamwambia bwana, wewe toka hapa kwangu, nenda zako. Akaenda Malindi, akaanza jamii, akakuwa famili kubwa na mila yake na chochote chake. Tukirejelea taratibu ile ambayo ilimfanya akatoka kwako, alitoka akiwa na hatia na makosa, si ndio? Si ni kweli? Kwa hivyo ikiwa ameanzisha taratibu ya kuishi kule, anaweza kuwa anajenga hiyo taratibu juu ya lile kosa ambalo alifanya akiwa kwa babake. Kwa hivyo tunaweza sema hiyo mila kweli, mila ambayo itatokana na mtoto kama huo, tutaona ni kweli ni haki, ni nzuri ama ni sahihi.
Hii ni zawadi, nakupa hii zawadi. Yaani nampa zawadi pasta, kopi ya Qur'ani, kwa sababu mapasta sisi tunawapenda. Kwa sababu mapasta wengi ni wacha Mungu. Sema tu mwongozo ndo kidogo wanakuwa wamekosa. Hasa wewe kwa sababu ni mtu na watu wengi unawahubiri watu wengi. Hii Qur'ani ukikaa chini bila chuki, bila kinyongo, kwa kumcha Mungu, kama wewe ni mcha Mungu vile ulivyotuita njooni tuongee. Na wewe nenda kaa chini, soma ukweli ulioko hapa, kisha ukitaka kuwa Muislamu tena ni free of charge. Kinyume na huko kwenu, nikitaka kubatizwa unajua ukitaka kubatizwa kwanza unatumbukizwa kwenye maji, Alafu unaandikishwa kwenye kuna kitabu na unatoa shilingi 500. Siku hizi imepanda bei, inaweza kuwa 1500 maana dola kidogo siku hizi haiko vizuri.
Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Unasema wanadumbukizwa
Kwa mto.
kwa mto. Je, mto ukiwa na mambo inakuwa kwaje?
Alafu kiliwa ufanywe kitoweo utamlaumu nani?
Asi ni mchungaji?
Sasa katika Uislamu mambo ni simple. Kwa Muislamu pasta ni kukiri kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa mwisho. Yesu ni mtume wa Mungu. Hii kopi yako kasome na Mungu akuongoze.
Vipi, unasemaje hapo?
Kama vile nilivyosema tangu mwanzo.
Lakini najua mchungaji kidogo hapa umetuchenga na ukaleta ujanja ule wa kutaka kuhepa kiujanja. Umeulizwa swali na hili swali hujajibu na unataka kwenda kabla hujajibu swali.
Mimi siendi, mimi nangojea gari.
Haya. Aha,
Labda gari ifike niende. Mimi niko hapa.
umeulizwa hivi. Si tushakueleza vile Uislamu unafundisha kuhusu uumbaji, kuhusu Mungu na taratibu za kumwabudu mwanadamu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alimfundisha mwanadamu kuabudu. Ukaulizwa, je, taratibu za Ukristo, nani kwanza aliyeuleta Ukristo na utaratibu wake wa Ukristo unapatikana wapi kimaandiko? Hivyo ndio uliambiwa.
Kimaandiko, dini ya Ukristo inatokana na jina Kristo. Wale ambao wameamini Kristo na kukubali njia zake na kumkubali yeye mwenyewe. Kusema Biblia tunaamini kama vile maandiko inasema ni pumzi ya Mungu ambao alitia ndani ya baadhi ya watu tofauti tofauti kuweza kunakili, kisha haya yakakusanywa pamoja yakanakilishwa chini na ikafanyika kitabu cha Biblia.
Mtengeze mzee wetu kofia ikae vizuri.
Sawa? Tukiangalia kitabu cha Timotheo 3:15, 16, Timotheo wa kwanza, Biblia inasema kila andiko yenye pumzi.
Isomwe ama utasoma kwa kichwa?
Wacha tutupitie.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa.
Pumzi ya Mungu kwa faa kufundisha, kurekebisha, kuadibisha na kuonya. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo tukiangalia kila ambacho tunaamini ambayo inatuongoza katika dini ya Ukristo ambayo ni Biblia, imani yetu inasema ni pumzi ya Mungu ambayo alipeana kwa watu, baadhi ya watu maalum na ikanakilishwa chini. Hiyo ndio taratibu ambayo inatuongoza katika Ukristo.
Asante sana mchungaji, lakini nikubaliane na wewe kama unavyoelezea, lakini si kwamba vile kitabu kinaeleza. Maana ile andiko la kusema Ukristo ni ulianzishwa na nani, ulitoka wapi, bado ndio hujanipa. Umenipa kwamba andiko linalosema maneno haya ni pumzi ya Mungu, mimi nakubali. Maneno yote kawaida yanakuwa ni pumzi ya Mungu, na mengine inaweza kuwa si pumzi ya Mungu, ikawa ni fikira za watu na yako ndani ya kitabu cha Mungu. Kwa hiyo tukichukulia kila jambo ni pumzi ya Mungu, tutakuwa tunakosea. Sasa mimi kwa mfano umesema kwamba Kristo, neno jina Kristo ndio Ukristo, ina maana Yesu ndiye alianzisha Ukristo?
Yesu alianzisha imani ya Ukristo, lakini Biblia ilikuweko kabla Yesu kuja duniani, sawa?
Andiko.
Ila hali kila andiko ambalo lilikuwemo kabla Yesu aje yalikuwa yanaongea kuhusu yeye na kuandaa watu kuhusu kuja kwake. Shanipata? Kwa hivyo yale ambayo yalikuwa yanatuelezea kuhusu Taurati, Zaburi ni taratibu ambayo inatuweka vizuri mpaka ile wakati huyu Kristo akifika sasa adhirishe kila kitu waziwazi. Shanipata?
Naam.
Yeah.
Asante sana mchungaji, lakini sasa swali bado liko pale pale kwamba huyu Kristo, hii neno Kristo ni cheo, Kristo ni dini.
Sasa uliza Kristo. Kristo inamaanisha Masihi, mwalimu. Masihi, mwalimu.
Kwa hiyo sio dini.
Kristo, dini unajua inashikanishwa na mafundisho. Shanipata?
Tulikuwa tunazungumzia Ukristo ambaye umeambatanishwa na Yesu, ambaye Yesu ndio Kristo, si ndio?
Sasa nikakuuliza, huo Ukristo, Kristo ni cheo ama Kristo ni dini?
Kristo ni kama dini, ni kama dini, shanielewa? Ni kama ni dini lakini si cheo.
Si cheo. Aha. Kwa hiyo ndani ya Biblia mzima kuna mahali imeandikwa Ukristo ni dini?
Katika ndani ya Biblia haujaniuliza ukiashiria kwa Biblia, umeniuliza kulingana na elimu ambayo nimepata katika dini ya Ukristo.
Naam. Aha. Oh, hiyo ni elimu uliyoipata kulingana na dini ya Ukristo. Sasa wewe unaonaje tukikusaidia sisi pia, maana hata sisi pia tumesoma kidogo, tuangalie hilo neno Kristo lina maana gani, maana isije kuwa ni mpango wa kudandia alafu kitu ambaye kwa katiba hii inayoitwa Biblia hakuna.
Angalia
Samueli wa pili 2:10. Ngoja kwanza itusaidie, alafu hiyo wewe utatuelezea inamaanisha nini. Sawa eh? Haya.
Samueli wa pili.
Kwa kwanza 2:10.
Kurasa ya 282.
200.
2:10.
Haya. Kwanza tusome andiko lenyewe ndio asije akasema tume soma 2:10. Anzia hapo.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Ndio.
Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Kama vile ulisema Masihi, Biblia inasema Mungu atatukuza pembe ya Masihi wake. Ili neno Masihi ndio tunapata ufafanuzi hapa kulingana na hao waandishi ulituambia ndio wamepewa ufunuo wa kuandika nini Biblia. Wakatuambiaje?
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwanza ndio.
Kwa Kiyunani
Hiyo nani?
Kiyunani.
kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa hiyo kwamba tumepata hili neno lina maana kuu tatu. Hii neno Kristo lina maana kuu tatu. Ukiitwa Kristo bi maana wewe ni mfalme mmoja, wanaweza kuwa wafalme ni wengi, bado ni Kristo. Ukitoka hapo Kristo, hata kohani ni Kristo. Sawa eh?
Uweke mzigo wako.
Tena Kristo bado ni nabii. Ni nabii. Wagiriki sasa ndio walikuja wakaleta neno hili ni Kristo. Kwa hiyo sasa ndio nikakuuliza pale mwanzo, Kristo ni cheo cha mtu ama ni dini?
Kristo kulingana na hapo, Kristo ni cheo.
Kulingana na hapo ni cheo.
Lakini kuna kitu nataka nielezee kidogo. Aliyemuita Kristo ni wa Yunani, si ndio? Biblia imetuelezea vile. Na taratibu ya kuita mtu Kristo ama kupaka mtu, kumpa mtu uwezo wa kuweza kuongoza iko katika taratibu ya Wayahudi. Ni kitu ilikuwepo kabla hata huyo Yesu kuzaliwa. Nanipata? Ndio tunaona yeye hakuwa kohani peke yake, wala yeye hakuwa wale ambao walisomea dini, wale ambao waliingia katika hizo tengo za kuongoza, hakuwa yeye peke yake. Ushanipata?
Kwa hiyo Kristo walikuwa wengi hata kabla Yesu hajakuja, watu walikuwa wanaitwa Kristo.
Sijasema Kristo walikuwa wengi kulingana na taratibu ya dini ya Kiyahudi. Kuna hizo kuna hizo njia ya kupatia watu uwezo wa kuongoza na kuwataja. Ushanipata?
Aha. Kama nilivyokuelewa, kama ile nimekuelewa kwamba kumbe leo taratibu wa kupeana, taratibu ya kuongoza, Wayahudi ndio waliopeana na wala si Mungu. Wao wanasemaje? Vile nimeelewa mimi kulingana na vile maelezo yako.
Mungu alimpa jina katika Ufunuo, sawa?
Ndio.
Akamwambia huyo Yesu ambaye imeenda juu, Mungu amempa majina mawili, jina ya Kristo na jina ya Bwana. Sawa?
Jina ya Kristo na Bwana.
Na jina la Bwana.
Aha.
Hebu leta. Tusome Matendo ya Mitume 2:36.
Haya.
Matendo, enda Matendo moja kwa moja eh.
2 ngapi? 36.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Sawa kabisa, kulingana na vile umetutolea hili andiko, maneno haya anayezungumza hapa ni Luka ambaye amekopi kutoka kwa Wayahudi. Sasa kwamba Mungu ndio tunaambiwa alimkirimisha nani?
Ali?
Alimuinua nani? Kulingana na andiko lako, hebu lisome tena.
Umesema mbili ngapi?
36.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Mzungumzaji wa huu mstari hapa anatuelezea sisi nani huyo?
Luka.
Ni Luka. Kwa hiyo Luka amepewa habari na nani?
Hapo kuna kizungumkuti, manake nikikwambia amejielezea mambo yake, sijui kama nitakuwa na kufuru nikisema ngoja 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 shehe, twende taratibu, kwa sababu kama vile nimetangulia kueleza, kila andiko ni pumzi ya Mungu. Kwa hivyo kulingana na imani ya Kikristo, imani yetu ya Ukristo, hayo ni maelezo ambayo yana pumzi ya Mungu na tunaamini vile ilivyo.
Sawa, kulingana na maelezo yako mchungaji, kwa sasa inaonekana kwamba kulingana vitu swali tuliouliza kwamba tulikuwa tunahitaji kuona hiyo dini kimaandiko, yani Ukristo ni dini, lakini umetuambia ni cheo. Umetusaidia sana kwamba Ukristo si dini, ni cheo. Ama mimi ndio nasema?
Biblia imesema hivyo.
Oh, Biblia imesema
Kwa sababu gani nimeelezea? Kwa sababu kuna taratibu katika Uyahudi, katika Ibrania, kupeana cheo. Kristo baada ya kubatizwa alipotea miaka mingapi? Kutoka 12 mpaka akaja akaonekana akiwa na miaka 30. Alikuwa katika mafundisho pamoja na wenzake.
wapi huko?
Unanipata? Okay. Ukiangalia baada ya tukio ya kubatizwa, Nikodemo anamuita kama mmoja wao.
Kabla tujende kwa Nikodemo, kuna maneno umetufundisha hapa kidogo na ina mazuri, tunafaa tuyasikize vizuri. Umesema Yesu alipotea muda wa miaka miwili, akaja akiwa na miaka 30.
Miaka miwili, miaka 20.
Amesema miaka miwili alafu akaja akiwa na miaka 30. Ndio tukamuuliza alikuwa wapi, akasema alikuwa kwa mafundisho. Wapi huko? Jamani, bado tunafundishwa Yesu alipotea miaka miwili, akaja akiwa na miaka 30, alikuwa kwa mafundisho. Ndio tunahoji ni wapi huko, na mchungaji hapa amejitolea kutuonyesha.
Usimlemee sana mchungaji.
Hakuna kulemewa.
Mchungaji
Angalia, hakuna kulemewa. Maneno ya Mungu haizi lemea mtu.
Ndio, yani unajua asije akakupeleka kwa kona sana.
Manake mimi sina hayo. Mimi sio mara ya kwanza kushika mazungumzo kama haya, na yaelewa vizuri. Na kile natafuta hapa na inanikoroga mahali ila ni Yohana hapa, hii haina heading.
gani hiyo? Kitabu gani?
Lakini wakati Yesu alikutana na
Wanasema story ya Nicodemus.
Nikodemo akamuuliza, Mwalimu, Mwalimu, tunajua wewe ni
Mwalimu, wasema kweli. Mtu mwema.
Kuna neno pale, laiti ningepata ile andiko nikawaelezea.
Fundisha kweli.
Nikodemo alitaka, yani walizungumzia mambo ya kuzaliwa kwa mara ya pili, si ndio? Nikodemo alipoenda usiku,
Ni kweli, wacha nipate hiyo la andiko.
Saidia andiko mwalimu.
Yohana, Luka, Mathayo.
inasemaje? Wenda tukakusaidia maana
Inasema pale
Hebu tuangalie mambo ya
wewe taja.
Nikodemo, pale Nikodemo alikuja kwake usiku ili kwamba akafanye nini?
Nikodemo, hebu tuangalie.
Akaokoke. Akamuuliza swali, Mwalimu.
Ni Mathayo.
Mathayo 4, si ndio? 4.
Nani Yohana 3:1 inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Hakuna. Sasa unaona Nikodemo amemwashiria na jina gani? Rabi, mwalimu.
Mwalimu.
Rabi, mwalimu. Alijuaje huyu ni mwalimu ama ni rabai?
Ni mwalimu kwa sababu alikuwa anawafundisha watu na Nikodemo anasikilizia kando kando. Kama vile sasa sisi hapa tumesimama, ngoja kidogo. Hapa sisi tumesimama tunazungumza, tunafundisha. Hao wako kando kando wanasikiliza, wanajua hapa kuna walimu.
Nataka nikuulize swali. Hivi mtu akianza kuongea, hiyo kuongea imetosha kumpa jina mwalimu ama mpaka kunahitajika kuonesha shahada ama chochote ambacho
Ndio unanibadilishia au?
Sasa ngoja kidogo.
kinamhitimisha?
Unajua mi naona pasta wetu anaanza kutuzungusha.
Unaona?
Ameshaturudisha Mazeras, tuko Mariakani sasa tunaelekea Nairobi.
Nataka nirekebishe. Nirekebishe. Uko na haki kusema hivyo, lakini sivyo. Kulingana na imani ya Kikristo, Nikodemo alimwendea usiku kwa sababu ya aibu. Hakuwa anataka kuonekana pia ako miongoni ya wale ambao walikuwa wakimfuata Yesu. Kusudi ya Nikodemo kumuita Rabi, unafaa ujue Nikodemo ni nani katika taratibu ya hiyo kumuita Rabi, ndio tutajua hizi miaka aliyokuwa hayuko.
Alafu mimi nimechanganyikiwa pahali. Mkiwa na shehe wangu, kuna pahali mmetuacha kwenye njia panda. Swali lilikuja hivi: Ukristo ulianzia wapi? Nani mwanzilishi? Sasa hii mpaka ya Nikodemo sijui ilifikaje, wakati tulikuwa tunasubiri tuone andiko hapa, Ukristo ni dini ya Mungu. Hii Biblia ndio hii. Mimi narudisha kipaza sauti na tuko na dakika moja tuweze kufinalize.
Basi nyumba yote ya Israeli, tumesoma sote, wajue ya kwamba huyo Yesu Mungu amempa majina mangapi? Mawili. Majina mangapi? Mawili. Kristo na Bwana.
Yaani Kristo Kiyunani, Greek language.
Maandiko inasema amempa jina mawili, Kristo na Bwana. Sasa hilo ku question that verse, kulingana na imani yetu ya Kikristo ni hatia.
Kwao ni hatia kuuliza uliza.
Ni hatia kabisa.
Kwao ni hatia.
Yeah.
Na ndio maana kanisani ukianza kuuliza maswali mengine unakemewa, unaambiwa uko na pepo. Pepo toka. Ribo boshaka kanta bila keria stulo bila maika revachania. Si ndio hiyo pastor? Subiri kwanza. Si ni ukweli mnamkemea mtu?
Angalia, huwezi kemea mtu. Pepo ndio huwa inakemewa. Na pepo huwa hana makazi, anakaa ndani ya mtu. Kwa hivyo ukiona pepo inakemewa ndani ya mtu, usiseme mtu anakemewa. Ushanielewa? Lakini kile jambo muhimu ni kama kweli tunamjua huyo Mungu na tunampenda na tunashikilia maneno yake, basi tusikuwe na shaka kwa kile ambacho tumeamini yatoka kwake.
Sasa sisi, mimi kwanza nishukuru kwa niaba ya wanakundi wa Straight Path Dawah kuzungumza na wewe, na tunaweza tukakesha kesho tukashinda na kesho kutwa mpaka mwaka mzima tunajadili na tumalizi. Kwa hivyo iwapo hujawahi kuongea na Muislamu hapo kabla, leo imekuwa ni mwanzo na usiwe ndio mwisho. Tunakukaribisha kwenye dini yetu na vile vile ufungue akili yako hivyo hivyo. Ni mtu open minded, nimekuona kuna watu hawezi kukaa na Muislamu akaanza kujadili. Wengine wana chuki, wengine ndio hivyo, hataki kuwasemea sana. Kwa hivyo wewe tunakushukuru sana kwa niaba ya wanakundi wote na hata na Waislamu wote. Najua wamefurahi kuona kwamba pasta amesimama akawaita Waislamu, njooni tusemezane, kama vile maandiko yanavyosema, njooni tusemezane, asema Bwana. Sisi nasi katika Qur'an tumeambiwa tuwaite watu, na ndio maana tunawaita. Hatuiti sababu kuna mtu ametuajiri kazi. Sisi hakuna bosi hapa ametutuma, na hatuna msikiti unatulipa. Sisi tuko fisabilillahi, yani kwa njia ya Mwenyezi Mungu kujitolelea. La mwisho, tunakukaribisha wewe Muislamu, na ukiwa Muislamu utapendeza zaidi.
Alafu tutakuita Abdallah ama Muhammad, maana hilo ni jina kubwa sana. Asante sana. Korani unayo, nenda usome, na pia ukitaka kuwa Muislamu tupigie nambari zetu za simu na tutakuachia namba, na vile vile unaweza ukatukaribisha kanisani kwako tuongee na waumini. Mkitaka kusilimishwa nyote tunawapigisha shahada one by one. Au sio? Una lipi la kumalizia kwa nusu dakika?
Asante sana Sheikh. Nashukuru Mungu kukutana na nyinyi. Duniani tumewekwa tupate elimu, ndio mwisho tukisimama mbele ya hukumu tusiseme hatukuambiwa wala hatukusikia.
Ndio.
Na tukuza Mungu wa kuwa kazi nzuri mnafanya, kwa sababu iwe ni Ukristo iwe ni Uislamu tunataja Mungu. Afadhali kuwa Mkristo ama Muislamu ndio uelimishe ujue ukweli kuliko kukosa kuwa katika njia yoyote ile, kwa sababu safari ya kurudi kwa huyo Mungu ni ya sisi sote. Kwa hivyo kazi nzuri mnafanya na Mungu awatie nguvu.
Amin. Na sisi tunasema amin, amin, amin. Hiyo ni dua kutoka kwa pasta na ni dua nzuri. Mwenyezi Mungu atutie nguvu. Amin. Na inshallah, mpendwa mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.